Kuwepo wa baba sita na mchungaji wao wa saba walikuwa wakiomba, ni wafanyabiashara huku Zambia, wengine hapa Tunduma, siwezi kuwataja kwa majina. Wakawa wanalia na kuomboleza huku wamefunga, wanasema, "Mungu tubariki." Mimi nilipoingia ule usiku kwenye ile hema nikalala, wenyewe nao wakawa wamejilaza hapo, wamechoka. Siku ya pili usiku saa 2 nikajipumzisha, nikawasalimia, nikaona wamelala, mimi nikajilaza. Nilipojilaza, Bwana akasema, "Inuka, waambie hawa watu sitawasikiliza wala sitawabariki." Nikasema, "Mungu waniambieje? Mimi siwajui, sijui walikotoka, siwafahamu, sijawahi kuwaona. Mungu, nitawaambieje?" Mungu akasema, "Inuka, waambie, waeleze, sitawasikiliza wala sitawabariki." Nikasema, "Mungu atanikubali? Mbona hawanifahamu hawa watu?" Ndipo sauti ikaja tena kwa ukali. Nikasema, "Mchungaji, simama, amsha watu wako. Bwana anasema hatawasikiliza, hatawabariki, amesema Mungu wa majeshi." Ndipo akaamuka wale watu, wakakaa chini, wakaanza kujiuliza. Mchungaji Ashtaini ananiona akasema, kaniangalia, akanimulika, akaona ni mimi. Ndipo nikajilaza, wakabaki wanakaa wanatafakari, wakasema, "Ngoja tulale tena." Wakaona kama ni maono au ni kama ndoto. Mimi nikalala tena, usingizi mzito ukanijilia. Bwana Mungu akasema, "Inuka tena waambie." Siku saa 4 ndipo nikaamka, nikasema, "Inukeni, sikilizeni, Bwana asema hatawasikiliza wala hatawabariki. Bwana amesema mtumishi wake ameomba sana, amewaombea baraka. Mlikuwa chini, sasa mkainuka mkapanda, lakini kwenu mnakula na kusaza na watoto wenu. Mtumishi wangu anashinda njaa kila siku." Wakasema, "Limekuweje neno hili?" Mchungaji akasema, "Mtumishi, simama, hebu niambie vizuri habari hizi." Nikasema, "Sikiliza, Bwana awaambieni enyi wanaume, anasema mtumishi wake tangia alipoombea baraka, mliingia kwake hamna kitu, mukaingia pale akalia machozi, machozi yangu yakazipasua mbingu, nikawabariki. Lakini sasa anashinda njaa, anasema hatawasikia wala hatawabariki." Wale wa baba wakainuka, walilia kwa machozi mengi usiku ule, wakasema ni kweli. Yule mchungaji akasimama akasema, "E mtumishi wa Mungu, sikia, mwezi huu wa saba nilipanga kuondoka Tunduma, nikamwambia mke wangu, labda hapa Mungu hakutuita tuje kuchunga huku Tunduma, labda ametuitia Mbeya tukachunge Mbeya. Wakataka kwenda Mbeya, nikasema, enyi wanaume sikieni, je, mlijua haya inayompata mtumishi wa Mungu? Akasema, "Kijana, sikiliza, nilishindwa hata kwenda kutaka chakula kwa majirani kwa sababu nilikuwa naogopa kumwaibisha Mungu wangu. Nikatulia ndani, muda mwingine nikishinda siku 2 sijapata chakula." Wakalia wale watumishi kwa machozi, wakalia sana siku ile, wakasema, "Mtumishi, tunaomba tuombee rehema kwa huyo Mungu wako apate kutusamehe." Ndipo nikalia Bwana, nikasema, "Bwana, wasamehe watu wako, maana wamekukosa Mungu, wasamehe."
Mungu akasema usiku saa 6, akasema, amka tena, nenda kawaambie, je, wamenisikia neno nililowaambia? Ndipo nikaamka nikasema, enyi watu sikieni, Bwana asema, je, mmelisikia neno alilowaambia? Wakainuka tena wakaacha kuomboleza.